Kwambie ukitaka kupata kibali kwa Mungu, namba moja, ukitaka upate kibali cha Mungu ni lazima uiruhusu akili yako kuwaza mambo ya kiungu au kufanya mambo ya kiungu au mambo ya ufalme.
Yes. Ndio.
Tunaita kingdom minded, kuwa na ufahamu wa kifalme. Biblia inasema katika Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Utajiri ni addition, ni vitu vya kuzidishiwa.
Yes.
Kazi, biashara, ndoa ni vitu vya kuongezewa.
Ndio.
Lakini cha kwanza anakuambia tafuteni kwanza mimi.
Yes. Ndio.
Rakapatosha na mandoska levai. Lakini namba moja, ubebe Mungu, uwe na mawazo ya kiungu, uwaze mawazo ya kifalme.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa kuna mwingine tu anakuambia nataka tu mtoto.
Amen.
What is added? Yani kuna watu wana watoto eti na hawawezi kuwalisha. Kuna watu wana watoto ndio mashoga.
Ndio.
Kuna watu wana watoto ndio wanakaba watu njiani. Kuna watu wana watoto ndio majambazi wanauawa. Kuna watu wana watoto ndio wanaisumbua Tanzania. Heri hata mimba zao zingetoka bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka mtoto wa nini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa? Ana akajua hicho kitu akamwambia, kumbe interest ya Mungu sio watu tu wazaliane.
Yes.
Akamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitakupa nabii.
Ndio.
Kwa na Ana Mungu alivyosikia maombi hayo, Mungu akampa mtoto. Afi akachukua yule mtoto akamtoa kanisani akawa nabii.
Amen. Amen.
Ndio nabii Samueli unayemsikia ni mama yake alitoa.
Ndio.
Lakini mama yake mara kwanza alikuwa anataka mtoto ili ashindane na mke mwenzake, aoneshe kuwa na yeye anazaa. Mungu, hicho sio kigezo cha Mungu kukupa mtoto. Kuna baadhi ya watu tuko nao, lakini hata ukiangalia unasema Mungu, heli kwa anavyotaabisha watu, wanavyotesa watu, wanavyonyanyasa watu, heli mimba zao zingetoka bahati mbaya, kwa sababu anaathiri maisha ya watu wengi.
Amen.
Kwa na kila kitu kwenye ufalme wa Mungu unakitaka kwa sababu, kwa ukiwa na akili ya kiungu, haleluya.
Amen.
Je, unawaza ukiwa na haya mawazo ya kiungu, fedha haitokatika mikononi mwako, kwa sababu Mungu anajua akikupa wewe amebariki watu wengine.
Ndio. Ndio. Amen.
Sasa kuna baadhi ya watu wanamwambia Mungu tupe fedha. The moment Mungu akianza kumpa fedha, basi anaenda kuharibu dada zetu, anaenda kuharibu.
Ndio.
Namba mbili, kuna kitu kinaitwa utii. Uko tayari kumtii Mungu? Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Mema ya nchi. Yes.
Watu wengi wanaweza kukubali lakini asitii. Kwa unapokuwa mtiifu kwa Mungu, kibali cha kwake lazima kidondoke kwenye maisha kwako. Kwa watu wengi unakuta sio watiifu kwa Mungu. Mungu anawaambia neno linasema hivi, kesho namkuta amefanya hivi. Neno linataka hichi hapa, yeye hawezi fanya. Lakini chochote ambacho anaelekezwa anaambiwa ni kibaya, yeye ndio anachoenda kufanya. Sasa Mungu hayuko lazi kutembea na mtu ambaye hamsikilizi, hafati neno lake, hafati kile ambacho Mungu anatamani akifanya. Kwa watu wengi wanakosa kibali cha kiungu kwenye maisha kwao na wamuone Mungu akijishughulisha na maisha kwao, kwa sababu moja kwa moja hakuna utii ndani yao. Tunamuona Sauli anapoteza kibali cha Mungu kwa sababu Mungu anamwambia nenda kwenye mji ule uue kila kitu utakachokikuta. Yeye anaenda anachukua mifugo. Amekubali kwenda kuua, lakini hakukubali kuziteketeza mali akaleta. Afa anamwambia Mungu, nataka nikutolee sadaka. Mungu akamwambia no, siko lazima nayo sadaka. Je, akamwambia utii si bora kuliko dhabihu. Yaani hiyo sadaka unaoileta sio ya maana kwangu kama wewe kutii maelekezo yangu. Kuna baadhi ya watu hasara nyingi za biashara wameingia ni kwa sababu hawakutaka kutii sauti ya Mungu. Ukiuliza ni Mungu mara ngapi amewasemesha, inakuwa ni shida. Sema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Yes. Chakula mema.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.